Mimi ni mara ngapi niwaambie swala moja? Mimi ninajua nimepangisha wapangaji wenye akili humu ndani. Hivi ni mara ngapi tulishakubaliana viatu vya pale chooni havitakiwi kutoka? Tulishakubaliana ndala za chooni zibaki chooni. Nyinyi sote mna viatu vyenu. Viatu kuna mwenzenu kachukua havipo, sijui viko wapi na sizioni hapa. Sasa na ni bora huyo. Kuna mbianzeti ni mmoja pale amechafua choo kizima. Kichafu. Nilikuwa naambia mwe mnaingia na maji ya kutosha mle ndani.
Ukorofi.
Kama kawa. Ibe tano, acha shobo. Baba mwenye nyumba kama kawaida.
Kumekucha, kumekucha.
Na watu akishobo. Kwa fresh. Shevidadi.
Choo.
Baba mwenye nyumba, mwangalie Kidege miguuni.
Kumbe kuchafua chooni. Kumbe hizi na nini?
Kwa hiyo ndio mbianzenti ninayemtafuta.
Bianzeti ni ndo nani?
Wewe sheria za ndani usijui. Ujaja na viatu vyako?
Viatu ninavyo, mimi na viatu vingi. Baba nyumba.
Hizo umezitoa.
Ah, ishi unasema hivi vya blue. Si chooni kule nilikuwa nataka niende kuibanda umiza nikaangalie mechi.
Sasa kwa nini uchukue viatu vya chooni uende kwenye?
Hamna bana, nilikuwa nimeenda zangu hapo na nili. Kibanda umiza mara moja kuangalia mechi, unajua? Yaani mimi na viatu vyangu viisha afu kuna viebo vimekaa pale ovyo ovyo. Nikaona nikitembea na ebo zangu zitaisha haraka haraka, kwa hiyo nikaona nibebe hivi.
Kwa maana ndaza chooni umeanza kwa demu wako kumuonyeshea huko, au sio?
Sio kwa demu wangu nilikuwa nimeenda afu mbona una mdomo wewe?
Sasa unaondokaje na viatu vya chooni? Alafu sisi tunakalishwa kalishwa vikao hapa. Vipi Bobu?
Nani bubu yako?
Bobu sio hapo ni blaster kama Bob Marley.
Hebu ngoja nikuulize wewe. Wakati unaenda kwenye huo mpira huko, ulitokea chooni?
Mimi nimetoka zangu ndani nimechukua ebo nimeenda kibanda umiza.
Hujaingia chooni wewe?
Mimi?
Eh.
Chooni kwa nini?
Sasa kama huyu hajatokea chooni, nani aliyechafua choo?
Kumbe ni kuchafua. Huyo mimi huyo mimi. Mimi ndo nimechafua, mimi ndo nimekunya pembeni basi.
Ah, Kidege.
Mimi ndo nimekunya. Ukiona ingia hivi hapo kulia, ukitaka kutoka hapo kushoto mafungu mawili, si ndio?
Nilikwambia ukipangisha watu hakikisha unapangisha watu wenye akili timamu. Yaani mtu na akili zake kaenda kuchafua chooni.
Na ndani tena?
Ndani kumechafuka. Kwani mara ngapi nasema kwamba mtu anapoingia chooni aingie
Umesikia moja kwanza, mama mwenye nyumba, afu sifa zangu kumpa mtu mwingine wewe.
Sasa mnatuchanganya.
Mbona hapo unakuwa unafuja na wewe naye? Sio anawachanganya, anampaje sifa zangu mtu mwingine? Mimi ndo nimechafua na ndani, mimi ndo nimekunya pembeni na choo cha ndani sasa.
Kwa hiyo unajisifia kabisa wewe ndio umechafua ndani. Ndani.
Mimi ndo nimekunya vyoo vyote, nimekunya pembeni mimi.
Wewe Kidege wewe.
Unaona mume wangu?
Kidege.
Eh?
Wewe huna hata wiki hapa.
Na kule ulipohama kule umefukuzwa kwa sababu hiyo hiyo.
Mimi.
Eh. Haya, na kule unakuja kuchafua tena mbona kupo hivi?
Yaani mimi ndo nimekunya choo cha nje nimechafua na choo cha ndani mimi ndo nimekunya.
Kwa hiyo unaona sifa ulivyofanya?
Hakuna Mungu kama wewe.
Ah, sasa sikia nikwambie. Eh? Na kodi yenyewe umenipa shilingi 30,000. Mke wangu, nenda nani kampe 30,000, sitaki kumuona wewe.
Yaani huyo anahama, sitaki hata kumuona.
Huyo anahama, huyu.
Nani anahama tena?
Huyo anahama.
Kana ama nani tena?
Baba mwenye nyumba ndo anahama, wewe unahama. Twende tukachukue 30,000, umesikia? Kwanza umesikia? Nisikukuta hapo.
Siku uliondoka, uliniacha.
Mume wangu. Yaani nimemaliza kazi, nataka nisikize mashamsham redio sioni.
Redio uioni? Redio sipo ndani, mimi wakati natoka nimeiacha ndani.
Haipo. Kwa mimi naweza nikakwambia kitu sikioni kama kipo. Kama umenifichia basi naomba.
Ah, wewe, mimi natoka hapa, nimeenda hapo dukani mara moja hapo, nimerudi, nimeacha redio tena inalia kabisa.
Hamna redio.
Sasa mke wangu, mbona ile redio kubwa sana ile?
Jamani, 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 shikamoni kwanza baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
Marahaba.
Unajua baba mwenye nyumba, mimi nimefua nguo zangu hizi.
Mbili.
Shati langu na sweta fulani hivi ambayo nalivaga paka koti koti fulani paka hata nikivaga mke wangu mwenyewe ananielewaga hivi.
Wewe.
Jamani. Sasa mimi nimefua nguo yangu lakini sioni cha kushangaza, koti langu mimi silioni, nani kalichukua?
Ndani. Kumbe mmekaa huko, umesikia? Shikia radio yenu hapa hivi.
Wewe Kidege.
Nataka
Hii redio umeitoa wapi wewe?
mimi nilipita pale hivi ninashangaa ndani hamna mtu, radio inajiliza yenyewe. Kila nikitaka kuondoka tena naambia Kidege, unataka unisikilize. Nikasema ngoja kwanza milioni ile mikito ghetto.
Kwa Kidege umeshindwa kuomba. Yaani hata tu kuomba.
Wewe Kidege wewe. Yaani umefikia mpaka unaingia chumbani kwangu mimi.
Amna sana nisisikize mikito na mimi na. Hebu shikia radio yenu bana.
Kidege.
Umesikia?
Yaani umeanza kuingia na
Alafu mtesti kwa fundi inaweza ikawa ina shoti maana nimesikia melia pa. Kila siku nasikiliza, shika hivi. Cheza radio.
Achaneni kwanza na swala la redio.
Alafu
Wewe mkaka, baba mimi si mda nimekwambia swala la sweta langu, koti langu. Ili hapa umeona koti langu hili. Kalivaa ili hapa koti langu, hapo angalia kabisa koti langu ile hapa. Hata bado halijakauka kabisa. Mimi nataka koti langu bwana.
bichi usishangae, mnashangaa unataka mhakikishe bichi.
Wewe Kidege. Sasa mbona unachukua vitu vya watu?
Si nimelitoa pale hivi ni la kwako.
Langu ndio.
Hata hivyo kali eh. Umesikia jana? Basi lazima.
Ni kwa lazima nataka koti langu. Utalia si muda tama unajua.
Ah, wewe umhamishe ndo baba mwenye nyumba.
Nimejisahau na maana nimejisahau.
Nitetee mwaya.
Wewe mbona una kielele?
Umesikia? Mimi na
Sio kutetee.
Ngoja tulia wewe. Nikutetea nini? Mnachukua vitu vya watu? Unataka kutetea? Sikiliza Kidege. Tabia zako mimi zishanichosha. Zimenichosha pu.
umesikia? Alafu na wewe sio unaongea hivyo sana. Unafikiri siwezi kwenda hivi? Ashika koti lako.
Na mambo yangu bwana.
Lianike sasa.
Ona baba vitu vya watu vikikuchana.
Mimi nikitembea unakaona nitishie hilo mimi. Mimi naweza nikatembea hata hivi.
Mume wangu, yaani naomba Kidege kodi yake kisha aondoke. Yaani nimemchoka huyu ndani.
Aondoke Kidege, aondoke. Anakaa hapa anafanya nini baba mwenye nyumba? Eti baba mwenye nyumba aondoke.